Mchezo ulikuwa mgumu. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kumaliza mechi salama. Hakuna mchezaji wangu amepata injury kubwa zaidi ya ule mmoja ambaye Gift hali nadhani madaktari wanasema hali yake sio mbaya sana, lakini kikubwa timu wenzetu waliingia kwa mpango wao wa kucheza direct football. Unajua kama uwanja huu hauruhusu sana kucheza, lakini wao walikuja kucheza power play. Sasa ni mipira mingi ambayo ilikuwa naitaka idondoke nyuma ya line yangu ya mwisho, lakini tuliweza kulijua hilo tukaanza kuzuia mipira ya namna hiyo, lakini vile vile tulikuwa na mipira na sisi tunaenda kutengeneza nafasi. Niseme tu timu yangu leo ilikuwa iondoke na point 3. Ni kwamba matatizo ya kutotumia nafasi, kwa sababu kama tungekuwa tumepata nafasi zile tatu tumepata magoli, tungepata magoli mawili basi ingekuwa 2-1, lakini matatizo ya umakini wa kutotumia nafasi ambayo tunazipata inapelekea tena kuondoka na pointi moja. Lakini all in all, kwa sababu tunasema mpira umeisha, sasa tunajipanga kuhakikisha tunaiandaa timu kwa mechi ambayo iko mbele yetu.
Kabla ya mchezo mwalimu, ulikuja na tahadhari gani kucheza na timu ambayo inaburuza mkia kunako ligi kuu ya NBC?
Na nimewaona wakicheza nyumbani kwao, wanakuwa wachezaji wazuri, wanajitoa, na kweli ni timu ambayo iko nyuma chini ya msimamo wa ligi, na niliwaambia wachezaji wangu mechi itakuwa ngumu, tusitegemee kwamba kwa sababu wako chini basi watakuja tu watatuachia tucheze tunavyotaka sisi. Hapana, walituona na wenyewe Coast wanajua tunavyocheza na strengths ambayo tunayo, na sisi tuliangalia wao wanaweza vipi na sehemu gani ambazo wamejipanga. Nilikuja na tahadhari kubwa sana kuhakikisha tuende tupate goli la kuongoza ili tuwe katika sisi tunaiongoza mechi, itatusaidia kuwa katika comfort zone. Lakini vinginevyo bahati mbaya ni kwamba tumeweza kuzuia dakika za mwisho, wameweza kupata goli la kufuta la equalize. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba sio timu ya kuibeza KenGold, walikuja hata vigogo hapo wamepata tabu sana kuwafunga, lakini vile vile wamepambana, mechi nyingine wametoa draw. Kwa hiyo ni hivyo nasema ni sio timu ya kuibeza, ni watu ambao wanapambana, wanataka kupata matokeo.
Alama moja ugenini si haba. Neno lako kwa wanamangush mwalimu?
Nasema ndio hivyo, tumeokota pointi moja. Lengo lilikuwa pointi 3, tumepata pointi moja. Inahesabika katika pointi na tunasonga mbele kwa sababu tumecheza ugenini na haya matokeo tunayakubali.
Kila la heri.
Asante.